Mno kupumzika.
Sina uwezo kwa sasa.
Tafadhali inuka na tusonge mbele.
Tafadhali kaa kidogo tu.
Sawa, lakini si kwa muda mrefu.
Sawa, usijali.
Sikiliza, tusogee pale kwenye kivuli. Sawa? Pole.
Ni nini hichi?
Kula mpenzi. Kula tuongeze nguvu mpenzi. Kwetu utaburudika sana mpenzi.
Natamani kumwona mamako mzazi.
Usijali. Na mamangu atafurahi sana kumuona mkowe mzuri.
Asante. Na ulisema utanielezea kuhusu habari za babako.
Ni kweli. Lakini naomba tuachane na habari hizo. Kumwongelea mzee yule ni kupoteza muda tu. Maana na visa mzee yule. Ulisema babako alifariki kwa ugonjwa gani?
Baba alikufa kutokana na ugonjwa wa upungufu wa damu.
Ina maana alikuwa anashinda sana juani?
Kiasi.
Halafu nasikia alikuwa mkali, ni kweli?
Si kweli kabisa. Ila alikuwa na msimamo katika kile alichokiamini.
Hata kuamini vitu ambavyo haviaminiki?
Alikuwa akiamua tu basi.
Pole sana mpenzi. Kwetu hakuna maisha kama hayo.
Ina maana kwenu kuna uhuru wa ajabu
sana. Waweza hata kumshika sharubu mnyama simba na asikufanya lolote.
Ha, ni kweli?
Hakika nakwambia.
Basi uko kwenu kuzuri
kabisa. Yaani kwetu ni kama pepo ndogo.
Kiingilio chake?
Kiingilio cha pepo hiyo ni kama hayo uliyoyafanya. Kunikubali na kuniamini. Skoti ziko wapi?
Unajua una kipawa cha ajabu sana. Yaani hata sijui nikufananishe na nani.
Upendavyo.
Je, ni Musa Israeli?
Hapana.
Ni Yesu msubiriwa?
Si kweli.
Bila shaka ni Mtume Muhammad.
Hata kidogo.
Sasa nikufananishe na nani?
Mume wa ajabu wa mke mzuri kutoka utumwani. Au
una maneno matamu ajabu. Hilo linakufaa.
Asante.
Kulikoni mke wangu?
Bila shaka wewe unajua mahali alipo Sekilonge.
Una ushahidi gani?
Sijaona japo tone la chozi ukimlilia Sekilonge.
Mke wangu, mwanaume ulilia moyoni sio machoni.
Moyoni?
Ndiyo.
Mume wangu, hauna uchungu kabisa na Sekilonge. Hauna uchungu.
Mke wangu, mwenyewe vile vile naumia.
Sidhani kama unaumia. Kama ungekuwa unaumia, usingekuwa unafanya kazi zako hapa. Ungekuwa huko unamtafuta Sekilonge, lakini kwa sababu huna uchungu naye, ndio maana uko hapa.
Usiseme hivyo mke wangu. Wewe hujui muda natoka kwenda kumtafuta mimi.
Hapana. Haumii kabisa. Kwa sababu sioni unafanya jitihada zozote kumtafuta.
Mke wangu, usiseme hivyo.
Au kwa sababu Sekilonge sio mtoto wako wa kumzaa ndio maana unafanyia hivyo.
Hapana mke wangu. Ila cha kufanya mke wangu, twende kwa Mwigo, huenda yupo kule. Naamini atapatikana akiwa mzima, usilie.
Sawa, lakini sidhani kama una uchungu kabisa na Sekilonge.
Twende kwa Mwigo.
Au kwa sababu yule sio mtoto wako wa kumzaa.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo, utakuwa unanikosea.
Sio niseme hivyo mume wangu. Unionyeshe ushirikiano kabisa wowote.
Mke wangu, twende kwa Mwigo.
Sawa.
Naumia, sielewi anakula nini huko aliko.
Sawa mke wangu, mwenye naumia vile vile. Twende kwa Mwigo.
Naniuma sana.
Usiumie mke wangu, mwenye naumia. Twende kwa Mwigo.